Mnamo Machi 2025, Mpina aliitaka serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuridhia na kupitisha sheria kali ikiwemo adhabu ya kunyongwa kwa mtu yeyote atakayebainika kufanya ubadhirifu wa mali za umma. Kauli hiyo ilifuata moja ya wabunge wa Mbogwe, Nicodemus Maganga, aliyependekeza adhabu kali kwa wezi wa mali za umma. Mpina alisisitiza kuwa matumizi mabaya ya kodi za wananchi yanawakosesha haki ya kupata huduma bora za kijamii, jambo linalosababisha madhara makubwa kwa jamii. Hata hivyo, licha ya msimamo wake mkali, Mpina hakupitishwa na Chama cha Mapinduzi yaani CCM katika mchakato wa awali wa uteuzi wa wagombea wa ubunge kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Majina ya wagombea walioteuliwa kuwania jimbo la Kisesa hayakumjumuisha Mpina, ingawa alikuwa ameongoza jimbo hilo tangu mwaka 2005. Sababu za kutopitishwa kwake hazikuwekwa wazi, lakini baadhi ya wachambuzi wa siasa wanaona huenda msimamo wake mkali na mahusiano yake na viongozi wa chama katika ngazi za wilaya na mkoa vilichangia. Kwa sasa Mpina anaendelea kujizolea umaarufu kutokana na msimamo wake dhidi ya ufisadi, ingawa hatakuwa miongoni mwa wagombea wa ubunge katika uchaguzi mkuu ujao. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii ni 49 Media. Asante kwa kutusikiliza.